Kwa majina naitwa Lucas Paulo Moreto, mwanafunzi kitivo cha sheria Chuo Kikuu cha Tumaini, lakini pia rais wa serikali ya wanafunzi SODACO. Of course ni mkoa wa kimkakati na hifadhi ya Chato, hifadhi ya Burigi ni hifadhi mpya. Kwa hivyo kitu ambacho napenda kuambia Watanzania ni lazima tupende vyetu.
Kwa majina naitwa Getruda Godfrey, ni mwanafunzi wa Chuo cha Mipango Dodoma. Tumefurahi sana kama wanafunzi, tumeenjoy kuona mazingira mbalimbali ya Chato. Vile vile tutakuwa ni mabalozi kwa wenzetu, kuwatangazia, kuwaeleza tulichokiona siku ya leo. Binafsi nimefurahi sana kutembelea katika hii mbuga, najisikia furaha.
Napenda sana kuwakaribisha katika mbuga hii ya Burigi. Ni mbuga mpya ambayo tunapenda kuwakaribisha wawekezaji wote kuja kuwekeza katika mbuga hii ambayo ina vivutio tofauti tofauti. Kuna wanyama wazuri, lakini pia kuna nafasi ya kuweza kuwekeza kama wafanyabiashara na watu tofauti tofauti. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Nangasu Werema, ni balozi wa utalii Tanzania. Leo nimepata fursa ya kuja pamoja na jumuiya za wanafunzi wa elimu ya juu TAHLISO. Tumekuja kutembelea hifadhi ya taifa ya Burigi Chato. Lengo kubwa ni kuunga mkono jitihada za serikali, lakini pia kuunga mkono ukuaji wa uchumi. Wanafunzi hawa wamejitolea, wametoka mbali, lakini leo wameamua kuja kuunga mkono serikali kwa kutoa viingilio na pia kutembelea hifadhi hii za taifa, lakini pia wanakwenda kuwa mabalozi wazuri sana katika sehemu wanazokwenda.
Kwa majina anaitwa Peter Niboye, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wanafunzi wa taasisi za elimu ya juu nchini Tanzania TAHLISO. Kwa sisi kama wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu nchini tumekuja kuunga mkono juhudi za serikali zinazoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambapo anaendelea kutangaza vivutio ndani na nje ya nchi. Lakini pia tumeambatana na balozi wetu wa utalii Tanzania David Nangasu Werema, ambapo ametusaidia kuja kuhakikisha kwamba taratibu nzima zinafuata ili sisi vijana wa vyuo vya elimu ya juu nchini kupata hizi fursa.
Usisahau kusubscribe, like na comment.